Yes, kwenye story nyingine ya Recap na Malo bwana, leo tunaye Omari. Omari of course, siku ya Ijumaa tulimuona ameingia studio na Mr. Benny kutoka Rwanda. Mr. Benny ndio yule aliyeimba wimbo na Diamond wa Why. Wimbo wa Why ambao umekuwa mkubwa sana Afrika Mashariki. Hongera sana Omari. Kiukweli kilio chetu ni kwamba Omari, hakuna tunachokudai. Hiyo ndio kilio chetu. Hapa Tanzania hatuna. Na mimi nishawaambia, ili ufanye vizuri kimziki sasa hivi, hii kitu wasanii lazima kikae hapa. Ili ufanye uonekane unafanya vizuri kimziki sasa hivi Tanzania, lazima utoke nje ya mipaka ya Tanzania. Hakuna kitu utakifanya tutakuwa surprised, kwa sababu kuna watu washafanya vizuri bro. Hapa Tanzania tutafanya nini tushangae? Mimi nilitolea mfano juzi. Ukifanya chochote kikubwa Tanzania, watu watakutajia baadhi ya wasanii. Babu ashawahi kufanya Mr. Blue hapa. Una nini kipya? Kama kulikamata soko la mziki wa Bongo Flava, ashawahi kukamata Juma Nature. Kama kukamata soko la mziki wa Bongo Flava, ashawahi kukamata Mr. Nice. Kama kukamata soko la mziki wa Bongo Flava, ashawahi kukamata Feruzi hapa. Kama kukamata soko, ashawahi kukamata Ally Kiba humu. Kama kukamata, ashawahi kukamata Diamond Platinumz. Kama kukamata, ashawahi kukamata Lady Jaydee, Commando Jide. Wewe unafanya nini? Yaani utafanya nini kutu prove, yani kutu surprise sana? Hapa babu kuna watu washawika hapa ndani ya mziki wa Tanzania hapa ndani. Kuna watu washafanya mziki mkubwa ndani. Hakuna chochote utafanya tushtuke. Tunachohitaji wewe, walipoishia wenzio, piga hatua mbele. Ili ufanye vizuri sasa hivi Tanzania, toka nje ya mipaka. Kuna mtu kaja na BET Tanzania hapa babu. Kuna mtu kawa nominated kwenye Grammy, Rayvanny na S2Kizzy. Nini utafanya tushangae? So unachotakiwa kufanya to prove nje. To prove kwamba bo Rayvanny na S2Kizzy si wameitwa Grammy, wamekuwa nominated. Sasa mimi naibeba. Yo, Rayvanny sikabeba BET, mimi nabeba Grammy. Unaelewa sijui? Yo, Diamond sikafanya show kwenye Afro Nation, mimi naenda kufanya show kwenye Coachella au Wireless Concert, matamasha makubwa duniani. Yes, hapo ndo tutaona. Kwa Marioo kama ni nje babu, kwanza ndo naanza. Yaani lazima hizi tuzione nyingi sana. Of course, Benny ni msanii, The Benny ni msanii mkubwa sana. Mpaka anapewa collab na Diamond, sio msanii wa kawaida. Yaani Diamond hawezi kukubali kutoa collab tu kwa ili mradi. Diamond ni standard kubwa, msanii mkubwa sasa hivi Afrika na duniani. Hawezi kutoa tu collab kwa msanii wa kawaida. Kama katoa collab kwa The Ben, ujue ni msanii mkubwa. Kwa Marioo, hatua yako sio mbaya. Umeanza na The Ben, lazima tuone wasanii wengi unafanya nao kazi wengi. Lazima tufanye mziki wa kuweka legacy. Yaani sasa hivi hapa tuseme Marioo kaacha mziki. Akaacha mziki leo. Yaani hakuna chochote ameacha. Yaani wewe utamkumbuka Marioo kwa kipi? Yaani kasema kaacha. Kipi ambao unasema light, yani Marioo nini? Kwa sababu unachofanya wasanii wengi washafanya. Leo hii tunasema kwa mfano msanii kama Diamond akisema kaacha mziki kabisa, itakuwa kama Bongo Movie kwa Kanumba. Mziki vuu unashuka kutoka 10 mpaka 3. Sababu yeye ndio kakamata kila kitu nje. Yuko consistency. Consistency, ana mwendelezo kila mwaka. So Marioo lazima uangalie unaacha nini kwenye Bongo Flava. Nini unakiacha? Ndio unafanya vizuri Tanzania, lakini hujafika level ya wasanii waliofanya vizuri. Hivyo nikija kwenye numbers bado. Kiukweli kwenye swala la engagement unafanya vizuri. Numbers bado. Huna numbers kwenye digital platform, huna. Kwa kiukweli Mari, mimi yani we ni bonge la msanii mwanangu yani. Bonge moja la msanii. Msanii mkubwa kinoma yani. Sasa shida ni kwamba ukubwa huo tunaukuza vipi? Naelewa, lazima tutoke nje ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli mimi I'm so happy. Lazima tuwe na uwezo wa kuona wasanii watano nje ya hii Tanzania. Lazima tuwaone wengi. Tutaonaje wengi? Lazima kazi za international zifanyike Mwari. Kwa kiukweli ni hatua nzuri kwa The Ben. Hatua nzuri sana my brother. Sharo sana. Na ndio maana nimesema Lazima ufanye kitu ambacho siku ukikaa wewe mwenyewe unakuwa proud nacho. Yaani sasa utafanya nini kaka? Yaani watu waseme yes, hiki Marioo alishawahi kufanya peke yake. Nini? Nini utakifanya tukikaa tuseme yes, hiki Marioo ashawahi kufanya peke yake? Kitu gani? At least wimbo wa Hakuna Matata. Mimi I bet you Hakuna Matata ni international song. Hii hata uende wapi. So Omari lazima ifike hatua kwa ukubwa ulionao, wewe ndo msanii bora kwa ndani hapa. Msanii bora, yani anayofanya vizuri, yani nyimbo zake zote. So lazima ifike hatua tukisema yo Omari tukutaje, tutakutaja kwenye nini? Lazima ufanye kitu cha kuweka legacy kwenye mziki wako. Yes. Na kitu pekee ambacho utakuja kufanyia Watanzania ni kutoka international. Hapa hakuna utafanya. Hapa kila kitu watu washabeba tuzo 5. Hizi tuzo za 5. 20% 5, Ally Kiba 5, Diamond sui 7 sui 6 5 pia. Harmonize sui 4 sui 3. Kwa utafanya kitu gani watu watakuwa surprise kaka? Lazima tuvuke mipaka kama msanii. Kwa tukiona Marioo anafanya hivi tunakuwa na furaha. Tunasema yes, yes, tunaona hatua nzuri, tunaona progress nzuri kwa Omari. Tumepiga kelele sana. Huna kolabo ya kimataifa. Msanii hujaweza kuvuka mipaka ya Tanzania. Sio kwa ubaya, lazima tuambizane. Why hujavuka mipaka? Hakuna show umefanya wapi wapi Kenya. Hakuna, why? Kwa lazima sisi tukuambie mapema, wewe ndio ushtuke kabla muda wako hujaisha. Muziki una muda. Lazima tukukumbushe kaka. Kwa nini mpaka leo Marioo ni msanii bora Tanzania, amepitwa mpaka na Chino na Jay Melody kufanya show nje ya Tanzania? Hapo hujamtaja Mbosso, hapo hujamtaja Zuchu, hujamtaja Ibra kaenda mpaka Marekani. Why wewe kaka? Kwa nini sio Omari? Kwa nini sio Marioo? Hujawahi kuvuka mipaka? Why? Nini kipo? Nini kipo nyuma? Kitu gani kipo nyuma? Je, management au nini? Management au ni muoga? Au wewe ni muoga wa kimataifa? Yes, ndio maswali watu watajiuliza. Uongozi wako umefeli au wewe ni muoga kutoka nje? Unaogopa kwenda kufunikwa? Yes, tujiulize maswali kama hayo. Kwa sababu kwa nini? Kwa nini sio wewe kaka? Na maana upigiwi simu za kuitwa kwenye show nje? Ah, sio kweli. Kwa hiyo lazima tunavyoona vitu kama hivi tunakuwa na furaha yani. Tunafurahi. Tunasema yes, hatua nzuri kwa Omari. Shout out sana my brother Omari. Big shout out, big shout out. Big shout out kwa Marioo. Huu ni mwanzo. Mimi najua kabisa kuna vingi vinakuja vizuri kwa Omari. I know. Mimi najua una passion, una hasira. I know kuna vitu vingi vinakuja vizuri kwako kaka. Najua. Sisi ndio furaha yetu. Hatuongei kwa kuchukia mtu, kwa kumponda mtu. Ndio maana leo tumekupongeza kaka. Tumekuona tu umeingia studio, hata wimbo haujatoka tumekupongeza. Unaelewa? Uko studio wimbo tu hujatoka tumekupongeza. Na wimbo ukitoka je? Shout out sana my brother. Tunasubiri ngoma, au sio bana?